Mwenyekiti chama cha madereva daladala Mwanza. Hapa tupo eneo la Umoja ambayo ni stendi ya daladala inayotoa huduma katikati ya mji kwa gari zinazotokea Kisesa kuelekea njia ya Nyanshishi. Tupo hapa kuhakikisha kwamba njia hii inakuwa salama, haizibwi kama malalamiko hapo awali yalivyokuwa. Lakini hili itakuwa ni utekelezaji wa maagizo aliyotoa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinaweza kuwa zinajitokeza basi kila taasisi iweze kusimamia zile changamoto. Lakini sambamba na hayo pia tuko kwenye uelimishaji wa kuhakikisha kwamba dereva na kondakta wale wafanyakazi wa kwenye hiyo gari kwenye chombo wawe wanatoa tiketi, lakini wawe ni nadhifu na wasikatishe ruti. Hivyo ndo elimu tunaendelea kuisambaza hapa, tukiamini kabisa kwamba baada ya muda sasa yale matatizo yaliyokuwepo yanaenda kufutika. Umuhimu wa kuwa na tiketi unapokuwa umepanda kwenye chombo una faida mbili. Moja, unapokuwa pengine kuna kitu umesahau, aidha mzigo au chombo chochote kile ambacho unaweza ukasahau kwenye kile gari. Pia inaweza kawa ni sehemu ya wewe kujua kwamba nimeacha kwenye hii gari. Kwa maana hiyo unaweza ukaifuatilia na kuhakikisha kwamba kama kimepatikana mle basi unaweza ukakipata. Lakini faida nyingine kubwa ni pale unapokuwa umepata ajali ndani ya hicho chombo, kwa ajili ya kuweza kujulikana kwamba wewe ulikuwa ni abiria ndani ya ile gari, lazima uwe na tiketi. Kwa maana kwamba utakapokuwa umefuatilia haki zako za msingi ni lazima ile tiketi uionyeshe. Sasa unapokuwa hauna tiketi inakuwa ngumu wewe kuthibitisha kwamba ulikuwa kwenye kile chombo. Hizo ndo sababu kuu ambazo naweza nikazisema. Wito wangu kwa abiria pamoja na makondakta wanaofanya kazi ni wahakikishe wanatoa tiketi, lakini pia abiria nao tunaendelea kuwahimiza wadai tiketi, ili sasa kila mtu atimize wajibu wake. Pale unapokuwa unachukua nauli unatoa na tiketi, ili tuepushe yale ambayo tuliyosema yenye madhara yaliyo nyuma ya hayo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Deus Sita, mwenyekiti wa chama cha madereva kanda Ziwa. Kijiti hicho nimekipokea kutoka kwa Hassan Dede. Kwa maana hiyo mimi ndo mwenyekiti kwa sasa, naitwa Emmanuel Deus. Kwa maana leo hii tunaposimama kwa ajili ya kueleza changamoto ambazo ziko kwa ajili ya madereva wetu kuhusu mikataba. Mikataba hii ambao juzi tulivyokuwa kwa mkuu wa mkoa aliweza kutoa walaki angalau miezi miwili ili watu waweze kuingia kwenye umoja ili waweze kupata mikataba yao, ambao mara nyingi madereva wamekuwa wakilalamikia wanafanya kazi bila kupata mikataba. Na sisi kama viongozi hilo tulilipokea na changamoto hiyo tumeanza kushughulikia, kwa maana ya kwamba madereva sasa wanahitajika waingie kwenye vyama vyao ili waweze kuweza kupata mikataba kwa ajili ya kuchukuliwa madereva walio safi, ili kutoa madereva ambao hawana maleseni, kwa sababu operation imeanza. Madereva wengi sana sasa hivi wameweza kuonekana hawana leseni, na leo hii nimetokea kituo cha polisi, madereva wengi wamekimbia gari pale kituoni. Kwa hiyo hichi ninachokisema, madereva tunahitaji wajitokeze kwa wingi, wenye halali, leseni safi, wenye sifa kuendesha magari ya abiria.
Naitwa Notabene Wilson Lugata, ni dereva wa kampuni ya Abduli. Hizi kwa kweli kwa zoezi la leo lioendelea hapa Mwanza, naipongeza sana serikali kwa sababu wengi walikuwa wamejisahau sana, yani wanaonekana kama vile wahuni. Lakini kwa hili zoezi likiendelea hata siku tatu wiki, naona tutajifunza kuwa kazi ya daladala ni kazi. Wengi wanadharau sana kazi. Naipongeza sana serikali ya mkoa wa Mwanza. Changamoto zipo lakini sio kubwa sana. Naona serikali inaweza kututatulia taratibu taratibu. Kuhusu swala la mishahara, kukamatwa kamatwa, naona kumepungua sana kwa kipindi hichi kama mwezi uliopita mpaka leo. Maoni yangu yalikuwa yani tuongezewe mkataba, tufanye kazi kwa mkataba, tulipe stahiki yetu kwa muda stahiki. So unapitiliza hata siku 2, 3, 5, ikifika muda tupewe hela yetu.